Minute.
Na yikavita ndatika imwe yapita nitutila yu.
Nenge mike ngonie. Ngula mbae kana ngethi.
God is good all the time. Ndienda nikale kyathini gite inye noka kwananga saa mulinge ndienda ni take that whatever nenda nose nafasi nasie kwa masyitwa makwa nitawa Ngula senator numite vandu vetawa kwa Mukono na nenda kunengana o ndeto nini. Kindu kya mbee nasie Mbaluka ni mutumia munana wa na yu nundu andu ingi ni mumbonaa soko wa Wote ila mumbonaa soko wa Wote ndiethwa ni ilie mana nina Mbaluka nititetheania sio takimbo akambia we ninguwe stoko na akua ndika ku mitandao nuta byandu chiki sio kwa Mbaluka jakadani lela nzeo kwa Mbaluka titetheanisye na ndinuka ndinukia ciana ciena kamukwite kamutu kumbaluka numbika nesa na nundethetie muno no sana basi ingi nasie kana pole sana umunthi nye nauma nthi ya Mbusia na no kanzembete na ngali yakwa nundu ningwenda ndikatiwe kyathi cha Mbaluka kau nasie Mbaluka pole sana kiwandi waku ni mwisi tiba sokoni wa Wote nunatusuvia kila ngukuja no kindu kimwe. Mbaluka ni mundu wingo nthantheu muno na ndiso mundu kana mwetiwe bani wendo wa Mbaluka. Mbaluka ni mundu wingo nthantheu. Na nataka niulize kitu moja before niketi chini. Nataka niulize kitu moja. Niulize ama nisiulize? Huyu Mbaluka mumesikia alikuwa Kitondo Boys. Na yeye alisoma Kisungu mzuri. Hakusoma Kisungu ya kutukana kwa mitandao kama Musoma. Kisungu yake anaitumianga vizuri. Nataka nichukue hii nafasi niseme Mbaluka hakika alisaidia rais wetu wa Kenya Ruto akapata kiti. Ni ukweli ama ni urongo? Mbaluka alisaidia gavana wetu. Lasi niliona gavana Mbaluka akipeana unga kwa public rally sako. Niombe kitu moja. Tukiwa hapa leo, na nataka watu wa magazeti, kama kuna page mnaweza andika mzima muandike. Rais Ruto aambiwe ya kwamba tunajua Mbaluka alipewa kitu na ni kama ilikuwa OTIA, lakini tulishukuru. Ilikuwa inaitwa CAS. Na hiyo haikuwa. Tunataka tuseme hivi, sisi Makueni na sisi Ukambani hatujazoea kukaa nje ya serikali. Mimi nikiwa hapa nilikuwa PA wa waziri mwenye akili, baba ya Mutula Kilonzo, na najua siri ya kuwa kwa serikali. Tulikuwa na waziri alikuwa anaitwa Konzolo Munyao. Tulikuwa na waziri alikuwa anaitwa Kalembe Ndile. Tulikuwa na waziri alikuwa anaitwa Gideon Ndambuki. Hiyo ni Makueni peke yake.
Asante.
Nataka niombe rais kitu moja, acha nimalizie. Niombe rais huyu Mbaluka ako na makaratasi mzuri, kisungu yake ni mzuri, suti za kwenda kazini ashanunua. Naomba rais ile pole rais anafaa kupea Mbaluka, kwa sababu tumesikia kuna waziri mbili ambazo zimebakia ambazo hazina mtu. Na huyu sio kama yule mama mwingine alikuwa anashindwa na Kiingereza. Yule mama wa Mondo. Tunataka tuletewe kijana mwenye akili. Rais tuchagulie hiyo waziri moja ipewe huyo kijana. Mnasemaje? Kwa hivyo watu wa magazeti msiogope hiyo maneno.
Asante. Asante, asante, asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, thank you. Thank you. Aye, damina juu. Asanteni sana, asante. Pigeni hiyo makofi. Bwana wewe ndani mtetezi wako yabo ona mwi tafadhali. Tafadhali. Hakuna, hakuna, hakuna. Nimesema mketi chini. I've said sit down. Ngula ni wami na ndeto. Mwe ni.